Kwa leo ni siku ya kuzaliwa kwa bimdada Zarithebosslady, na tunafahamu kabisa kwamba mmoja ya mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na Diamond Platnumz ni Zari, kwa sababu tukiangalia ama tukirudi nyuma kipindi ambapo Zari alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vina trend. Yani kila siku ukiamka asubuhi utakutana na taarifa mpya ambayo inamhusisha Zari na Diamond. Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond alisema kwamba katika mwanamke ambaye atamuoa ama mwanamke ambaye ni wa maisha yake ni Zari. Na tuliambiwa kwamba siku ikitokea Diamond Platnumz akaachana na Zari, Diamond atatembea kwa magoti ama atapiga magoti kutoka hapa Tanzania mpaka South Africa ambako Zari anaishi. Watu wengi wakasema kwamba tutaona mbele jinsi ambavyo haya maneno yatafanya kazi, lakini baadaye Diamond Platnumz na Zari wakatengana na hatujaona yale maneno ambayo aliongea Diamond akiwafanyia kazi. Na hii tukasema kwamba Diamond basi tena ameshindikana, kwa sababu kama alikuwa kwenye mahusiano ambayo yeye mwenyewe alikuwa ana enjoy na kujimaliza kuongea maneno mengi kama hivi, itakuwaje tena kupata mpenzi mwingine ambaye ataweza kumwamini na kumaliza maneno yake kama hivi ambavyo alikuwa akijimaliza kwa bimdada Zarithebosslady. Na watu wengi wakasema kwamba inaweza kuwa Diamond anaongea vile kwa sababu ya kwamba Zari amezaa naye, na tukirudi nyuma Diamond Platnumz alikuwa hana mtoto hapo nyuma, na tuliona jinsi ambavyo alikuwa kipindi kile yuko na uhusiano na Wemasepetu. Baadaye Diamond alipopata Zarithebosslady, na Zari alikuwa na tayari na watoto zaidi ya wawili, wakaamua kuzaa tena mtoto wa tatu ambaye kwa Diamond Platnumz alikuwa ni mtoto wa kwanza, lakini kwa bimdada Zari alikuwa ni mtoto wa tatu. Lakini akaona sio mbaya, Diamond Platnumz akaongeza mtoto wa pili kwa Zari, ambaye mtoto wa kwanza alikuwa ni Tiffah, lakini mtoto wa pili alikuwa ni Nillan. Na mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz alikuwa amejizolea umaarufu hadi sasa hivi. Tukimzungumzia Tiffah, ni mtoto ambaye mwenye bahati na mtoto ambaye amefanikiwa kupata followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Tukiangalia jinsi tu ambavyo ilifahamika kwamba Diamond Platnumz ana mtoto anajulikana kwa jina la Tiffah, watu wengi walienda kutembelea page ya Instagram ya mtoto huyo wakaanza kufollow, na watu wengi wakawa wanamzungumzia sana mtoto huyo, na tunaweza kusema kwamba ni mtoto ambaye alikuwa na bahati kubwa kwa sababu Diamond Platnumz ndo mtoto wake wa kwanza, lakini pia watu walikuwa na vibe na walikuwa wakitamani kuona sura yake pale tu ambapo alikuwa hajaanza kutangazwa ama hajaanza kuonyeshwa sura yake. Sasa baadaye alipopata mtoto wa pili, watu wakawa wamezoea na kuona kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ana watoto wawili, lakini baadaye tukaja kuona ugomvi kati ya Zari na Diamond, ambapo Diamond Platnumz alizaa nje ya Zari, yani kwamba alizaa na mwanamke mwingine tofauti na Zari, akazaa na Hamisa Mobetto, na moja ya mimba ambayo ilikuwa ikizua gumzo na watu wengi wakitamani kujua kwamba mimba ya Hamisa Mobetto ni nani ambaye anahusika nayo, na watu wengi wakasema kwamba ni Diamond, lakini walikuwa wakifanya siri, lakini baadaye Diamond Platnumz mwenyewe akaja akathibitisha kwamba ile mimba ya Hamisa Mobetto ni ya kwake, na baadaye tukaona mtoto akazaliwa. Ugomvi kwa mwingi kwamba Diamond apeleki huduma na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini Diamond na Zari pale katikati kulikuwa na maneno mengi kwamba wamegombana, na ikapelekea hadi wale watoto ambao ni Tiffah, Nillan wakabadilishwa uraia, na sasa hivi inavyosemekana kwamba sio wa Tanzania, ni raia wa kule South Africa ambako mama yao anaishi. Nafahamu kabisa Zari kwao kabisa ni Uganda, lakini kule South Africa sasa hivi amekuwa na makazi yake ya kudumu kwa sababu biashara zake zote ziko kule. Tukizungumzia zile shule ama vyuo vile ambavyo aliachiwa na mume wake yule Ivan ambaye alifanikiwa kuzaa naye watoto zaidi ya wawili. Aliachiwa urithi wa vyuo hivyo, ndo vitu ambavyo vinasababisha Zari aweze kuishi kule South Africa hadi sasa hivi. So hizo ndo story ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Sasa kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ama kilikuwa kinawapa maswali mengi mashabiki ni kwamba Zari ana umri wa miaka mingapi? Watu wengi wakasema kwamba Zari ni bibi, wengine wakisema kwamba Zari amemzidi Diamond kwa asilimia nyingi sana. Sasa leo Zari ameamua kuvunja ukimya wa mashabiki zake ambao walikuwa wakitamani kujua kwamba Zari ana miaka mingapi. Sasa kwenye page ya Instagram ya bimdada Zarithebosslady, shukuru Mungu kwa kutimiza miaka 40, kitu ambacho kila mtu kwenye comment ameshangaza sana, kwa sababu muonekano wa Zari ukienda kumwangalia jinsi ambavyo alivyo, ngozi yake ilivyo na nuru inavyovutia, haionyeshi kabisa kwamba ni mtu ambaye ana umri huu ambao ameutaja siku ya leo kwamba ana miaka 40. Hii imewapa wasiwasi watu wengi kwamba ni kweli ama Zari ameamua kutaka kutrend Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba peji ya Zari imekuwa na 90% ya followers wake ni Watanzania ambao wanaongea Kiswahili kabisa. Kwa hiyo hata ile caption yake ambayo ameandika ya kuwafahamisha watu kwamba ametimiza miaka 40, ameandika kwa Kiswahili kabisa kwamba anataka kutrend Tanzania, kwamba Watanzania wengi ambao walikuwa na maswali kwamba Zari ana miaka mingapi waweze kufahamu kwamba anatimiza miaka 40. So hizo ndo story ambazo watu wengi sasa hivi wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii. Hizo ndo story ambazo watu wengi wakiwa wanajadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari hiki ambacho amekizungumzia leo ni kweli ama anataka tu kuzungumziwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hapa katikati Zari amekuwa kimya sana na watu wamekuwa hawamuongelei kabisa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.